Na alasiri njema mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwenye taarifa zetu za Mbiu Weekend Jumamosi ya leo. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Tunaanza na taarifa zinazofungamana na mafuriko na ni kwamba watu 10 wameripotiwa kufariki dunia katika eneo la Pwani kufuatia mikasa mbalimbali ambayo imesababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali humu nchini. Kamishna wa eneo la Pwani Rhoda Onyancha amesema kwamba katika idadi hiyo watu watatu ni kutoka kaunti ya Kilifi, wengine watatu kaunti ya Kwale na watu wengine wawili kutoka kaunti ya Mombasa, huku wengine wakitoka kaunti ya Tana River. Akizungumza jijini Mombasa, Onyancha amesema kwamba jumla ya familia 10,307 katika eneo hilo zimeathirika kufuatia mvua hiyo, huku familia nyingi zikilazimika kunradhi kuhamishwa maeneo yaliyo salama baada ya nyumba zao kusombwa na maji. Wakati huo huo, gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amejitetea na kusema kwamba mafuriko yaliyoshuhudiwa katika kaunti ya Mombasa kufuatia mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha hayakusababishwa na hali duni ya mabomba ya kupitisha maji taka. Badala yake, Abdulswamad amesema kwamba baadhi ya barabara zilizofurika na haswa zilizofurika zilitokana na hatua ya serikali ya kitaifa kutoihusisha wakati wa ujenzi wa barabara.
Or is it afternoon? Oh, it's afternoon. It is okay to tell it. Assessment that is coming up will be able now to come up with proper. So the assessment is going on. Even now as we talk, we are still registering people. So one
Coin.
Oh, money from the... So for Mombasa, so far, we've got 3,892 households that have been affected. And some have been displaced. That is around 300 households who have lost their dwelling. And also some have been affected either in areas where they live in the estates, though they may not have moved out. So far in Mombasa, because of the rains that we've had, we've had 2 deaths that occurred yesterday. We lost one child due to flooding and also through electrification.
We as a county had set up with almost 31 areas, but it seems some areas that we had set up, the public was more comfortable in other areas that were within that area. So badala ya kusema kwa tunaanza kuwa na yetu na public wamefanya yao, we will go to what the public needs. A decision that will not be emotional. I need to make a decision that is going to be firm on the people. But if need be, that there's a need that we have no option except to put a building down, we will have to put a building down. But I want to assure you, in some areas, it is not an issue of a building. It is an issue of a whole township.
Na shirika la Msalaba Mwekundu humu nchini limeanza kutoa msaada wa kibinadamu kwa maelfu ya waathiriwa mafuriko katika kaunti ndogo ya Tana Delta, kaunti ya Tana River, ambayo ni miongoni mwa zile zilizoathiriwa zaidi na maafa yanayolikumba taifa kufuatia mvua inayoendelea kunyesha. Shirika hilo la Msalaba Mwekundu sasa limeanza kusambaza bidhaa zisizo za vyakula pamoja na mahema, mablanketi, trampolin za maji, sabuni, vyandarua, sufuria, tanki la maji la lita 10,000 pamoja na vyoo vya kaya vilivyohamia katika kijiji cha Bandi huko Garsen. Mafuriko haya yameathiri zaidi ya familia 11,000 katika kaunti ya Tana River na idadi hiyo inaendelea kuongezeka na haswa Tana Delta, huku kiwango cha maji kikiongezeka kila siku. Wakazi wengi waliohamia kambi walikosa huduma za kimsingi kama vile maji safi, malazi, vyandarua na chakula.
Mimi nausia Rais William Ruto, anamuomba sana, kwa sababu sisi tunataka mambo ya kudumu na kuna housing program. Vile yeye anasema bottom up. Bottom up ni rural areas. Tunataka atenge pesa hata kama ni bilioni 5 na apeane through Red Cross, kwa sababu Red Cross ni shirika ambayo iko na structures na pia ni waaminifu, sio mambo za ile bureaucracy mingi. Apewe hata kama ni bilioni 5 ili watu wa flood victims waanze kujengewa manyumba, waishi maisha ya heshima angalau kama Wakenya.
This number is increasing day by day. That was meant, the 11,000 people are mostly people from Tana North.
Now the number is increasing in Tana Delta. We are estimating that over 4,000 people will be affected in Tana Delta.
Usiku tunatota maji, watoto karibu kufa maji nini, hakuna darbala, darbala inavuja, hakuna darbala, tunakaa nje. Pia wako na njaa watoto, hatuna pale ya kwenda kutafuta chakula. Kwa serikali tafadhali wakumbuke sisi mapema haraka, tuko hali ya hatari. Kitabu ya shule, bagi, uniform yote imeenda na maji.
Chai mnapika nini na kupika?
Tunapika chai ya rangi saa hii, tunakunywa hivi saa hii, tunakunywa chai ya rangi.
Na shirika la Msalaba Mwekundu limeanza kunradhi mtazamaji, ni takriban na wataraji ni taarifa kutoka maeneo ya Isiolo ambapo takriban familia 3,000 ambazo zimeachwa bila makazi kutokana na mafuriko katika kaunti ya Isiolo zimelazimika kuhamia maeneo yaliyo juu baada ya kuathirika vibaya na mafuriko kutokana na mvua hiyo. Na sasa familia hizo zinahitaji msaada wa dharura kama vile chakula. Akizungumza katika uwanja wa polisi wa Isiolo alipoanzisha safari ya malori yanayosafirisha chakula hadi maeneo mbalimbali yaliyoathirika, gavana wa kaunti hiyo Abdi Ibrahim Guyo amesema kuwa serikali ya ugatuzi itategemea pekee data iliyotolewa na shirika la Msalaba Mwekundu ili kutambua walioathirika zaidi. Naam, mtazamaji, tutakupa taarifa hiyo kwenye taarifa zetu zijazo, lakini kwingineko ni kwamba Wakenya wametakiwa kuchukua hatua na kujiunga katika vita dhidi ya uraibu wa mihadarati na ulevi ambao kwa sasa umekuwa donda ndugu nchini ili kusaidia kuleta mabadiliko kwa vijana ambao tayari wamezama katika uraibu huo. Haya alisemwa wakati wa warsha ya kutoa shukrani katika kanisa la Faith Community Ministries huko Githunguri, ambapo watu ambao wamepitia marekebisho ya uraibu walihudhuria ibada hiyo. Pia mwenyekiti wa mamlaka ya kitaifa ya kampeni dhidi ya matumizi mabaya ya pombe na dawa za kulevya NACADA, Kasisi Frederick Ngugi Mwangi amewataka Wakenya wote na jamii kuunga mkono katika vita dhidi ya uraibu wa dawa za kulevya na vilevile pombe haramu.
But it is high time in Jesus' name we come out. This one is a fight. This one is a battle. And this one is not a battle of one person. We must join hearts together. The church must come in, in the mighty name of Jesus Christ. Not just praying, not just speaking in tongues, not just keshering, just doing seminars. It is high time we go out of these four corners, of these four walls, and we go outside there by the help of the Holy Spirit, and we do the work that we have been called to do.
But what I would like to urge each and every one of you is that you join in this fight. Do not be a bystander. Please, there are classes here, attend and learn. And let us remember, the problem that we are having today is not only alcohol and drugs addiction. There is a third problem we have identified, LGBTQ. And let us not fool ourselves. Unless we also fight it, we shall not win this war.
To engage the faith-based organizations, Christians, Muslims, and everyone else in the community to ensure that we join hands in winning this war, which has to be won, because you can see our youth who are addicted are really, really dying in all villages because of addiction.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba kitengo cha uagizaji sasa kinapiga hatua katika kuhakikisha kwamba kinasitisha ama kukomesha baadhi ya visa vya ufisadi kwa wanachama na vilevile taasisi zao. Wakizungumza katika kongamano la washikadau wa uagizaji mjini Mombasa, walimpongeza Rais William Ruto kwa hatua ya kuwasimamisha kazi baadhi ya maafisa wakuu kwa madai ya ufisadi na ukiukaji wa sheria za ununuzi katika taasisi zao. Idara hiyo aidha imesema changamoto kubwa ni kukosekana kwa taratibu za uagizaji na serikali kuu na vilevile zile za kaunti, hali inayochangia malimbikizi ya madeni. Pia baadhi ya wanachama wao wanashinikizwa kufanya maamuzi pasi na kufuata taratibu za uagizaji.
I really appreciate your patience. This is a program that we have to Nairobi. Is actually held up somewhere in.
Kwingineko ni kwamba mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya ufundi wa ngozi ya Anka B Isabel Wamboi Mathenge amehimiza wanawake na vijana kunadi bidhaa za ujuzi wao ili kupata wateja wengi. Wamboi ameajiri wanawake 12 na wanaume 8 katika kampuni yake ya ngozi. Vito ama kunradhi mtazamaji. Aidha amewahimiza kutumia vifaa vya asili kufikia malengo hayo.
A company that I founded on the basis of sustainability with the name of empowering artisans and women through crafts. This company, currently we have 4 crafts that we are doing. We have leather, we have leather work, we have jewelry, and we have pottery, and we have glass blowing crafts. Apart from this, we also do weaving from sisal and raffia. And all these products are all based on locally sourced and available materials.
It empowers us to even have the confidence in ourselves, because it's something that you do with your hand. It's not machine made. Something that you use your eyes, you focus your brains. So it's something that your hands on, right? So that's why it's called hand skills. Right from cutting to embossing. The only maybe part that a machine is being used is the stamping, where you stamp your leather using different types of logos, which are also sourced locally. And now the skills that are only made from the machines are the sewing machines that are being used for joining the bags.
She has helped so many women, me one of them, and others who are here. We are so many, and it has helped us by providing us job, and so it makes us to sustain our families. We bring up our children. We also help in those who have husbands who are not working, and so we are able to survive even in the city.
Kwa wenzangu naweza waambia hii kazi ya mkono inasaidia. Mi mwenyewe imenisaidia kabisa. Imenisaidia kwa njia nyingi sana. Sasa nawaambia tu wasichague kazi. Hata mi sikuwa najua nitapatikana huku, but nimepatikana tena, naendelea na hii kazi, ninaipenda sana.
Na mama kweli mtazamaji, wanasema ukimwezesha mwanamke umeiwezesha jamii kwa ujumla. Haya ni taarifa ambayo inaniruhusu nipumue kidogo hapa kwenye taarifa zetu za Mbiu Weekend, lakini tungali na mengi, tunarejea, usiondoke.